Asante. Leo bwana, klabu yetu ya Young Africans tumekuja hapa kuwatembelea wenzetu wa TRC na tumekutana hapa na mkuu wa kitengo cha mawasiliano cha TRC, dada yetu Jamila, na ametukaribisha vizuri, ametuonyesha kuhusu utaratibu wa kuingia, kukata tiketi na jinsi uzuri wa behewa zenyewe ambazo tuko nazo. Lengo la kuja hapa ni maandalizi ya safari ya siku ya kesho ambayo klabu yetu Young Africans kushirikiana na wadau mbalimbali wa michezo hapa Tanzania, tuna safari ya kutoka hapa Dar es Salaam tunaelekea mji kasoro bahari Morogoro, na dhumuni kubwa la kutupeleka kule ni mchezo wa kirafiki ambao unapatikana kwenye tamasha maalum la Wape Tabasamu ambalo linasimamiwa na wachezaji wa Young Africans wakishirikiana na wachezaji wa timu mbalimbali zinazoshiriki ligi kuu hapa Tanzania na madaraja ya chini. Mchezaji wetu Dickson Job na mwenzake Shomari Kibwana wanatengeneza timu mbili ambazo zinakwenda kushindana pale Morogoro. Ni mechi ya mpira wa miguu lakini ndani yake ina burudani nyingi. Ina burudani pale ya wasanii mbalimbali watakuja kuperform akiwemo Dulla Makabila, King of Singeli ataimba pale, kina Fobi wako pale. Patakuwa pana mechi za utangulizi mbalimbali zinazohusisha malejendari wa zamani wa mpira wetu pale Morogoro. Hizo burudani zitapatikana pale Morogoro kesho kuanzia asubuhi majira ya saa 4 kwenye viwanja vya Jamhuri. Sasa sisi ambao tuko Dar es Salaam tumekubaliana kesho usafiri ambao unatupeleka Morogoro ni treni zetu hizi. Sisi Young Africans kama wadau wakubwa kabisa wa kusupport maendeleo ya taifa letu na kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, tumedhamiria kwa dhati kesho kwenda Morogoro kutumia treni zetu hizi za kisasa kabisa. Na ndio maana tumekuja leo kwa ajili ya kuangalia logistics zote, kuangalia behewa letu, na Jamila hapa ameelezea vizuri namna hizi siti zenyewe ukikaa unavyoweza kupata una relax kwenye hizi kiti. Sio unakaa kwenye kiti safari mpaka unafika Morogoro mgongo unauma, unaanza kutafuta hata mafuta ya kuchua. Hapana. Hapa ukikaa kwenye hichi kiti umekaa kwenye kiti ambacho chenyewe kinakufanya urelax. Na ameeleza hapa kidogo, ametoa demo namna ukakaa, ukarudi nyuma, ukafanyaje ukafanyaje. Ni vitu vizuri vinapatikana ndani ya behewa hili, na hili behewa tayari Young Africans lote viongozi wameshalichukua kwa maana ya management, wadau, excom members tuko nao wameshachukua behewa hili. Lakini kitu kizuri zaidi, wachezaji ambao watakwenda kushiriki tamasha hili kwa siku ya kesho, baadhi yao tutakuwa nao kwenye hii safari. Kwa mfano Ibrahim Bacca ambaye jana usiku Team Job tulimsajili kwa kumkwapua kutoka team Kibwana, imebidi tusimsafirishe kwa njia nyingine, tuwe naye kwenye treni kulinda pia asije wakamkwapua tena. Kwa hiyo tuko naye kwenye treni. Lakini pia wachezaji wa kimataifa ambao wanashiriki kwenye tamasha hili tutakuwa nao humu pia. Kina Prince Mpumelelo Dube ambao wametoka kwao kutokana na kutamani kuisaidia pia jamii ya Kitanzania watakuwepo pia asubuhi hapa. Mwamba wa football Clatous Chota Chama takuwa naye asubuhi. Unamfahamu Chama?
Namfahamu.
Unamfahamu na unamkubali?
Yuko vizuri.
Yuko vizuri. Rudia, yuko?
Yuko vizuri.
Yuko vizuri na tutakuwa naye kwenye treni hizi kuelekea naye Morogoro. Lakini pia wachezaji mbalimbali ambao wao wamedhamiria na wao kuhakikisha wanakuja kujionea uzuri wa treni za kisasa, tutakuwa nao hapa. Kubwa ambayo tunalisisitiza ni kuwahi jamani. Treni hii inaondoka saa 12 kamili asubuhi. Ndio muda, sio muda wa kufika. Huo ndio muda ambao utasikia gia namba 1 imewekwa, chuma kinaanza kuondoka. Reporting time hapa ni masaa 2 kabla. Yaani maana yake saa 10 kamili unatakiwa ufike hapa. Kwa hiyo ambaye tayari umeshatuma fedha yako kwa afisa wetu wa Young Africans, tunakusisitiza kuwahi. Wewe ambaye unataka kusafiri kesho, saa hizi unajitafuta tafuta hapa upate hela yako kesho twende kwenye safari, hakikisha unawahi pia. Hii taratibu za kupata tiketi zisikusumbue. Unaweza kutumia njia za kimtandao, lakini pia madirisha Jamila amesema yako wazi hapa, njoo kata tiketi yako, lakini hakikisha unawahi ili usitucheleweshe. Yaani sisi tunataka tuwahi mapema Morogoro tukapate burudani kutoka ya kwanza mpaka ya mwisho. Kwa hiyo usitucheleweshe. Wahi tusafiri pamoja. Na hii tumesema ndani patakuwa na burudani nyingi humu. Muziki upo?
Upo mziki.
Mziki humo humo, kwa hiyo tutacheza humu. Nyimbo gani unaifahamu?
Viburudisho vipo.
Mburudisho nitafika. Nyimbo gani unaifahamu nzuri? Kuna nyimbo ya Komasava umesikia?
Nimeisikia.
Itapigwa humu, tutacheza Komasava humu kesho, lakini pia kutakuwa tuna, unajua kuna fursa ambayo amezungumza Jamila hapa ya network.
Ehe. Mhm.
Kitaalamu nasema ni network.
Mhm.
Kuna watu pengine wewe ulikuwa ni ngumu kukutana nao kwa ukaribu.
Mhm.
Kesho unaweza kupata fursa ya kukutana nao. Tumekwambia Rais wa Yanga atakuwemo humu, makamu wake atakuwemo humu, bosi wetu Ghalib Said Mohamed atakuwemo humu. Maka Ghalib akiwepo tena na familia yake ipo humu.
Mhm.
Watu wengine wafanya kazi GSM watakuwepo humu, wadau mbalimbali, viongozi wa serikali pia watakuwemo humu. Hawa ni watu ambao wanaweza kuwa na namna moja au nyingine kwenye harakati zako nyingine za kimaisha. Kwa hiyo kesho ukija kwenye safari hii ukakata tiketi yako ya business kwa shilingi 21,500 kwa hii business class, ndio ambayo going return ni shilingi 43,000, au ukakata economy ya shilingi 13,000 ambayo going return ni shilingi 26,000.
Mhm. Yes.
Utapata fursa ya kukutana nao watu, utapiga nao picha, mtabadilishana. Hii safari ni mwendo wa lisali moja dakika
Ni dakika 90.
90, yani kama mpira hivi, unaona kwa Mkapa unavyokaa kuangalia mechi ndivyo unavyokaa hapa kwenda kwenye safari.
Mhm.
Kwa hiyo dakika 90 hizo zitakuwa na burudani nyingi. Kitu ambacho ulikizungumza mwanzoni kikanisisimua, ulisema kuna wahudumu ambao ukiwatazama tu na wewe unatabasamu.
Mhm. Na unaendelea kutabasamu.
Yaani ukiwatazama tu.
Ukiwatazama tu unaendelea kutabasamu.
Mimi nafikiri kesho mimi nianzie hapo.
Kabisa.
Kwenye hawa wahudumu ambao ukiwatazama, hii nafikiri hii tuiweke vizuri hii Bwana Zuberi, kuna wahudumu ambao ukiwatazama kabla hawajaongea, yani hamjaongeleshana, hawajakuhudumia, wewe unaanza kutabasamu. Hongereni sana. Hawa watu tunawatafuta, kimi mmewaficha humu kwenye mabehewa.
Asante. Ehe. Na tunawakaribisha sana
Tutawafuata kesho, tutawafuata kesho. Bwana, ndugu zangu waandishi wa habari na nyie
kwa ajili ya kusafiri.
wote ila kwetu.
Hili lote ni la kwenu, na ukiangalia hata siti jinsi zilivyokuwa comfy comfy, yani mteja atapata muda wa kurelax, akijisikia kuchoka kukaa, basi ana place tu hapa, then hii inashuka. Lakini tofauti na hivyo, tunaruhusu mizigo, lakini ile mizigo midogo midogo ya kuweza kuweka huku haitakiwi izidi zaidi ya kilo 10. Lakini ukiwa ndani ya behewa letu hili, kuna baadhi ya maeneo unaweza ukacharge simu. Mfano ukiangalia pale chini unaweza ukacharge simu yako, yes, ukacharge simu yako vizuri.
Katikati ya siti hapo chini hapo.
Lakini pia hata hii comfortability ya viti vyetu, na mtu anaweza akakaa hapa akaendelea na shughuli zake kama anafanya biashara au ana vitu vyake anataka kuandika. Kwa waandishi wa habari, kwa wafanyabiashara, wanatumia hii nafasi kuweka vitendea kazi vyao na kuendelea kuburudika zaidi. Lakini pia hivi karibuni pia tunatarajia kuwapa hata huduma ya Wi-Fi, na kama vile ambavyo tulivyowaambia, kama sasa hivi tumeanza kutoa huduma ya usafiri, lakini pia ndio muda ambao tunaangalia wapi tunatakiwa tuboreshe zaidi kuhakikisha wateja wetu wanasafiri na treni, lakini wakifurahia huduma ambazo zinatolewa na shirika la reli Tanzania. Na sisi wanareli huwa tunasema kusafiri na treni ni zaidi ya safari, kutokana na ile unasema kama vile relaxation inakuwa ni kubwa zaidi. Nikichoka kukaa kama hivi, nitatoka, nitatembea kwenye behewa. Lakini tofauti na hivyo, huduma za humu ndani ni nzuri kwa kweli. Wahudumu wetu wanatoa huduma bora na wako smart kabisa. Yaani hata mteja akimwangalia yule anayemhudumia anapata tabasamu. Kwa hiyo na humu ndani pia kuna viburudisho. Tunatoa chai, utachagua unataka kunywa chai ya aina gani, unataka kunywa kahawa, unataka kunywa chai. Lakini kuna zile light snack ambazo za kumsindikiza mgeni wetu, mteja wetu aweze kusafiri vizuri akifurahia huduma zetu. Alafu kitu ambacho kingine ni cha kipekee zaidi naweza nikasema kama usafiri huu, tunajali sana muda. Yaani kwanza kabisa tuna washauri wateja wetu na tunawasisitiza ambaye hana ticket aweze kufika stesheni masaa 2 kabla ya safari kwa ajili ya zile taratibu za ukataji wa ticket. Kuna masuala mazima ya kufanyiwa ukaguzi, kwa sababu kuna baadhi ya watu huwa wanatembea na vifaa vyenye ncha kali. Kwa Kwa hiyo hapa haviruhusiwi, na kama kutakuwa na chochote kile, basi watapewa maelekezo na wale wakaguzi. Kwa hiyo ni vema wateja wetu wakaweza kufika mapema kama hana ticket, lakini kama tayari ameshakata ticket online ambayo anakata kwa kutumia linki ya sgrticket.co.tz. Alafu atakapoingia katika hiyo link, basi itaendelea kumpatia maelezo mbalimbali mpaka pale atakapoweza kupata uwezo wa kulipia, na atakapomaliza kulipia, basi akija katika station zetu, kinachofanyika ni kuprinti tu ile ticket, anaingia katika treni yetu. Kwa hiyo zaidi ni swala zima la kuendelea kuwashawishi Watanzania, na ukiangalia kesho ni siku maalum, unaweza ukasema kwa Wanayanga. TRC, shirika la reli Tanzania, tunashirikiana na Young African. Tunaweza ukasema ni timu ya wananchi. Kwa siku ya kesho wana jambo lao, wanasema wana jambo lao ambalo ni jambo zuri sana, kwa sababu kwanza linaimarisha afya, lakini pili kukutanisha watu, na watu wanapokutana basi kuna vitu vingi vya kimaendeleo vinapatikana, lakini pia ni sehemu ya kuburudisha. Watu wanachoka, wanafanya makazi mengi, kujitafutia maisha kusema ya kimaendeleo, lakini wanapata muda wa kufurahi pamoja. Kwa hiyo kesho, siku ya kesho saa 12 kamili tunabeba wanayanga. Nikisema wanayanga namaanisha kwanza wananchi wenyewe wenye Yanga yao, lakini pia management ya Yanga itasindikizwa au itaongozwa na rais wa Yanga. Kwa hiyo wale wote ambao bado hawajapata tiketi mpaka sasa hivi, jamani, madirisha ya shirika la reli Tanzania ukataji wa tiketi yapo wazi, mnakaribishwa sana. Lakini kama hautafika katika station zetu, ni vyema ukaingia katika hiyo link sgrticket.co, sgrtickets@trc.co.tz. Utakapoingia utapata maelezo mengine na utaweza kukata tiketi yako. Mimi naamini kabisa kwa 100% utakaposafiri na usafiri huu mtafurahia, kwa sababu tunatoka Morogoro, tunatoka Dar es Salaam mpaka kufika Morogoro tunatumia dakika 90 tu. Kwa hiyo ni usafiri ambao hauchoshi zaidi, yani unatamani uendelee kuutumia zaidi. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuwakaribisha wote ili kwenda kushiriki katika charity match ambayo wanayanga wanatarajia kwenda kuifanya.